Mambo vipi wewe mdau wa Fresh TV Tanzania? Hii ni Fresh TV Tanzania. Kama hujachukua time yako kusubscribe, huu ndio muda sahihi kabisa kusubscribe na ubaki hapa hapa kwa sababu kuna tuna ile orodha ya kazi ambazo tumezifanya kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 na wasanii gani ambao wamefanya mazuri kupitia Fresh TV Tanzania. Tutakuja kukupa orodha pia na timu ambazo zimefanya vizuri kwenye mitandao yetu ya Fresh TV Tanzania. Kwa hiyo ubaki na sisi uweze kujua orodha ya wasanii hao ambao wamefanya makubwa kupitia Fresh TV Tanzania ni wakina nani na wamefanya makubwa yapi, na je, content gani ambazo zimefanya vizuri kupitia Fresh TV Tanzania, na timu gani ambayo imeweza kuibuka kidedea kupitia mitandao mbalimbali ya Fresh TV Tanzania kuanzia YouTube hapa. Basi kuanzia tarehe 29 ya leo mpaka tarehe 31 utaenda kujua ni nani na nani ameibuka kidedea kupitia Fresh TV Tanzania kwenye kufanya makubwa mazuri. Yani habari yake huwa inafuatiliwa sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini kikubwa ambacho nataka nikwambie bwana kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea, huenda ulikuwa kijui, na mimi nakueleza ewe mdau wa Fresh TV Tanzania, ni hichi hapa ambacho mimi nakupa. Msanii Harmonize amekuwa kwenye tuhuma nyingi sana hapa kati baada ya Jabranti kuondoka pale kwenye upande wa upigaji wa picha. Tunafahamu Jabranti ndiye alikuwa mpigaji picha wa Harmonize kwa muda mrefu, takriban miaka 6 au 7. Baada ya tukio hilo ambalo watu wengi tuliona Jabranti alinyang'anywa gari na mazingira mengine kuendelea kwenye ufanisi wake wa kazi, lakini maisha mengine yaliendelea. Lakini sasa nataka nikwambie masaa machache tu ndani ya YouTube yetu ya Fresh TV Tanzania tunataka tukuhabarishe wewe mdau, huenda ulikuwa ufahamu nini kinachoendelea. Tunafahamu bana, kutoka pale Kondegang Worldwide kuna DJ ambaye anafanya kazi na Harmonize takriban miaka 5 au 6 sasa. Si mwingine, huyu ni DJ7 Worldwide kutoka pale Kondegang. Sasa kumekuwa na vitu ambavyo huenda tunataka tuviweke sawa, huenda ulikuwa huvijui, mimi nikakueleza wewe mdau wa Fresh TV Tanzania ukavifahamu. Nini ambacho kinaendelea sasa pale Kondegang ni hiki hapa ambacho mimi nataka nikwambie bana. Harmonize bwana, tumeona mara nyingi sana amekuwa ni mtu mwenye misimamo, mshikaji fulani hivi anapambana sana, lakini kwenye watu ambao anafanya nao kazi mara nyingi wamekuwa wakitumika kwenye kulalamika sana. So hii imetokea kwa mfanyakazi au ni DJ wa Harmonize kuonekana hayuko tena Kondegang. Sasa watu wamejiuliza maswali mengi, nini kinaendelea na tukio gani ambalo linaendelea? Mimi nataka nikusanue mdau ambao umesubscribe Fresh TV Tanzania na unataka kujua nini ambacho kinaendelea pale Kondegang, basi baki na sisi kukijua kile ambacho kinaendelea. Ukipita kwenye page, ngoja nipite hapo kwenye page ya DJ7 kueleza kile ambacho kinaendelea sasa hivi kutoka kwake. Na mimi sio mtu wa kuzungumza vitu ambavyo havipo. Ninachokueleza basi na wewe chukua simu yako twende pamoja na mimi ili uweze kujua nini ninachomaanisha na kitu gani ambacho kinaendelea. Huenda uwezi ukawa unaamini tu kwa hichi ambacho mimi nakueleza, lakini ukipita pamoja na hichi ambacho nakueleza itakuwa bomba zaidi, kwa sababu tutakuwa tunapiga story tukiwa tunafuatana pamoja. Hebu sikiliza, nenda pale kwenye page ya Instagram ya kwako wewe hapo, andika DJ7 Worldwide, utaonana na account ya DJ7 mwenyewe. Twende pamoja kwa sababu kile ambacho nakueleza nataka nikwambie na wewe ukiwa unaamini kwamba okay, kweli kile anachonieleza Maka ni sahihi kabisa. Andika DJ7 Worldwide, utaona hapo inaandikwa DJ. Ngoja nikueleze vizuri, unaiunganisha, inaitwa DJ7 7 ya E S DJ7. Andika 7 utaonana pale na account ya kwake kabisa imeandikwa Worldwide. Huyo ndo DJ7 mwenyewe. Kwa hiyo kama ukikutana na account nyingine feki, basi hiyo ni account sio ya DJ7. Na kwenye page yake imetolewa ile konde, umeelewa, imetolewa ile kwamba DJ Official Harmonize imetolewa ile. Sasa hivi imebaki tu DJ7 Worldwide. Kwa hiyo ukikutana na picha ya DJ7 amevaa kofia nyeusi na amevaa prova nyeusi, ujue hiyo ndo account rasmi kabisa ya DJ7 Worldwide. Sasa ukiangalia kwenye baadhi ya posti zake DJ7, labda nikueleze tu kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Baadhi ya posti zake DJ7 kuna maneno ambayo anazungumza na anayaandika kwenye posti zake kwamba kuna baadhi ya washikaji unaweza ukawa nao lakini sio washikaji ambao ni washikaji poa poa, akiwa anamaanisha kwamba ni washikaji wa kuzungukana, kwamba leo hiyo anakueleza hichi kuhusiana na kile lakini hakiko sawa. So kwenye kile ambacho mimi nataka nikueleze sasa hivi kwamba DJ7 inaonekana Au inasemekana kwamba DJ7 hawana maelewano mazuri na Harmonize. Sasa watu wanajiuliza kile ambacho DJ7 anakiposti kuhusiana na mazingira ya marafiki masnitch au marafiki sio watu wazuri, ni anamlenga nani? Ni Harmonize au anawalenga marafiki gani ambao yeye anawamaanisha? Lakini moja kwa moja mimi nikasema kwa ukaribu wangu ambao mimi ninao na DJ7 nitampigia simu moja kwa moja ili tuweze kufahamu mengi sana. So nitakuwa na interview na DJ7 siku ya tarehe 31. Nitampigia simu kupitia Fresh TV Tanzania na nitamuuliza kile ambacho watu wanakihisi kwa kupitia simu. Nitampigia simu DJ7 ili tuende naye live kabisa na tumsikie nini ambacho yeye angependa kutuambia na ile ambalo linaendelea, yeye ana ukweli wowote kuhusiana na hili. Lakini kikubwa ni kuweza kuona kazi za watu kama hawa zinaendelea, kwa sababu tunaamini DJ7 ni DJ ambaye pia ana kazi zake behind ambazo anazifanya na watu mbalimbali, na tunaona ana ngoma ambazo ashafanya na mastaa kibao, na ana tour zake ambazo yeye pia huwa anaziandaa mwenyewe na huwa anafanya show nyingi sana. Kama tunaona kwenye Christmas pale alikuwa na show yake, lakini pia ana show nyingine ambazo yeye kama Jinako Country Boy wana show pia. Soon tu nadhani kwenye hivi tarehe 30 atakuwa na show yake DJ7. Kwa hiyo hii inaonyesha pia kwamba kuna vitu ambavyo DJ7 ameshaviwekeza kwenye upande wa tasnia yake ya kazi anayoifanya, na maokoto atazingatiwa zaidi. Lakini mimi nataka nifahamu, je, kwa kile ambacho watu wanakizungumza na mitandao mbalimbali au TV mbalimbali zilishaposti kuhusiana na hii habari, kuna nini ambacho kinaendelea? Je, ni kweli sakata ile ambalo linazungumzwa kuhusiana na DJ7 na Harmonize kutokuwa sawa, kuna tatizo lolote baina ya DJ7 na Harmonize? Basi utaijua kupitia Fresh TV au utakijua kupitia Fresh TV. Mimi nimekwambia tarehe 31 nitampigia simu moja kwa moja DJ7 niweze kuzungumza naye ili tuweze kujua nini shida, tatizo ni nini linaendelea pale Kondegang. Na kama kuna jambo lolote basi mimi nadhani utalisikia moja kwa moja tukizungumza na DJ7 mwenyewe. Lakini kikubwa tu kama nilivyokuambia bwana, msimu huu wa holiday tukiwa tunaelekea siku chache tu kumaliza mwaka, lakini tubaki kwenye imani zetu, kwa sababu tunaamini kwenye kile ambacho unachokiamini na unachokifanya kwa spidi na nguvu zote, basi kitakuwa ni kitu bora kwako na kitakutengenezea mafanikio mapya kwenye mwaka mwingine tena. Naamini kushauri tu, kama hujasubscribe, huu ndio muda sahihi kabisa wa kuchukua time yako na kusubscribe na kuweza kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV kwa wakati, kwa sababu Fresh TV ni nyumba ambayo inakupatia wewe kile ambacho unakistahili kabisa na kinakuleta kwenye sehemu ya habari bora, sio tu bora habari, habari bora na nzuri zaidi. Sasa huu ndio muda sahihi ambao una uwezo wa kukusaidia wewe kwa kuweza kufanya biashara zako, kwa kufanya mambo yako makubwa kupitia Fresh TV Tanzania. Msimu huu wa holiday tuna punguzo kubwa sana la kujali wewe mdau au mwanafamilia wa Fresh TV kwenye kukutangazia kile ambacho wewe unahitaji tukutangazie. Ulikuwa nami mtangazaji wako ananiita Teacher Fundi Mtumbaya. Nimehusika vizuri kabisa na timu yangu ya Fresh TV kukuletea habari hii ya Harmonize na DJ7 kuweza kukosa maelewano mazuri. Sasa mimi nimekuahidi kwamba nitampigia simu direct DJ7 tuweze kujua nini ambacho kinaendelea baina yake yeye na Harmonize.